Kwa hiyo lengo kubwa ambalo unahitaji kuwa nalo katika nafsi yako kwamba natafuta mpenzi, natafuta mke, natafuta mume, nataka niishi maisha yaliyojaa furaha. Hiyo ndio lengo kubwa. Kwa hiyo ukishakuwa na hiyo dira ya kuishi maisha ya furaha, ni kwamba iwapo mpenzi wako anakuletea vitu ambavyo vinakukosesha raha, unamwambia, bwana, nataka hili lisiingie kwenye moyo wangu. Hili lisiingie kwenye moyo wangu. Hili lisiingie, linanikosesha raha. Sasa shida ni kwamba kama hujipendi wewe mwenyewe, ni kwamba utakuwa unakubaliana na mambo ambayo yanakuumiza, kisa eti wahenga wamesema ndoa ni kuvumiliana. Sicho kitu mimi nakichukia sana. Unavumilia nini? Lazima unapokuwa unavumilia, lazima uwe na matumaini ya mabadiliko. Wewe sio mfungwa. Mfungwa miaka 20 20. Sasa unasema unavumilia. Unapovumilia lazima huyu mtu akuonyeshe dalili kwamba at least anafanya jitihada za kuleta mabadiliko. Kama afanya jitihada za kuleta mabadiliko, maana yake anakutumia tu wewe. Na kama unataka kutumiwa, endelea na huyo mtu. Kwa hiyo cha msingi ni kwamba ni malengo gani ulionayo katika nafsi yako. Kwa hiyo unampanga huyu mpenzi wako, mchumba wako, awe ni wa Facebook yuko Zimbabwe, wewe uko hapa, at least uwe na njia na mikakati ya kumpima kwenye maongezi yake, kwa sababu mko mbali. Sasa mahusiano mengi yanaanza kwa maongezi. Watu wengi hawajui kuongea, wanaboa. Na watu wengi sasa hivi wamekuwa busy sana na simu kwa sababu hawajui jinsi gani ya kuestablish mazungumzo mazuri na mke wake au na mpenzi wake. Nimeenda mara nyingi kwenye mahoteli. Umefika pale kwenye hoteli tena hiyo ni Valentine Day, mtu yuko na mpenzi wake, wako kila mtu yuko busy na simu yake. Unashangaa hivi wewe umefuata nini hapa? Umeenda picnic area saa 8, wanaofahamu saa 8 pale. Unakuta watu, mtu na mpenzi wake ameenda pale, hawana mazungumzo. Biblia inazungumza hivi kwenye kitabu cha Wakolosai sura ya 4 mstari wa 6 inasema hivi: maongezi yenu yakolee munyu, yaani yawe matamu. Sasa watu wengi wanaboa kwenye mazungumzo. Kijana wangu anasoma New York University kwa Marekani. Anasema wanawake wa Tanzania wanaboa. Eti maongezi yao, niambie, amemaliza. Niambie, eti hayo amemaliza. Asema wanawake wa Tanzania wanaboa. Sasa kuna kaka mmoja ameuliza swali hapa juu mapenzi pesa. Kijana wangu yuko New York, alikuja Christmas iliyopita ya juzi. Anasema wanawake wa kule unapompeleka hotelini, sijui dinner, sijui lunch, anagombania yeye alipe bili. Ukienda kujisaidia sijui haja ndogo kule, ukirudi bili imeshalipwa na mwanamke. Unashangaa tu. Yaani wanawake wanagombania kulipa bili. Mtanzania hapa ukipeleka hapa ataita marafiki zake walishe. Ili aonekane kwamba ana mume kibosile. Ili aonekane ana mume kibosile ataita marafiki zake. Twende mkamuone alivyokuwa na hela. Unaona? Na wanakula kweli wabakiza hata mfupa. Anyway, kwa hiyo hilo ni la msingi. Bwana, kuna maswali mengi kidogo.
Hivi haya mambo yapo?
Wapo
Okay. Unaalikwa then na wewe unaalika.
Yeah. Wakuone utajuaje sasa kama hawajaziona?
Okay. Anauliza inachukua muda gani mpaka kuingia kwenye ndoa baada ya hayo mahusiano ambayo unayaanzisha, iwe kupitia mitandao ya kijamii au popote ambako umeweza kuanzisha hayo mahusiano?
To be honest, kuna hatari kubwa sana ya watu kukurupuka kuingia kwenye mahusiano ya kimapenzi. Ni hatari kubwa sana. La msingi ambalo napenda kuambia watazamaji wa Star TV ni vizuri at least isipungue miezi 6. Isipungue miezi 6. Na hii nazungumza nikisema at least ni kiwango cha chini, na uwe na uwezo mzuri wa kumsoma mwenzio na kumweka sawa. Kwa sababu iwapo, hebu fikiria, huyu mwanamke anataka kufunga ndoa na mwanaume. Huyu mwanamke kila siku mwanaume anapekua simu ya mchumba wake. Ila anapekua, yeye kwake hataki pekuliwe. Sasa siku hiyo mwanamke naye amekomaa, akasema bwana, leo simu yangu pekui mpaka nipekue ya kwako. Mwanaume anaondoka na mawasiliano nakata kuanzia hapo. Mwanaume mwingine, hebu fikiria. Mwanamke naye anamwambia kwa nini sasa unapenda kupekua kwangu ya kwangu lakini ya kwako hutaki nipekue? Anasema sasa unataka kushindana na mimi. Unaona ubabe huo? Sasa katika mazingira kama unajua kwamba huyu ni mkandamizaji. Sasa kama unataka kuolewa na mkandamizaji atakutesa, olewa. Lakini katika picha hiyo peke yake inaonyesha jinsi gani huyu mtu hajali hisia zako, anachezea hisia zako.
Kwa ni muda gani?
Not less than 6 months, yani sio chini ya miezi 6.
Sasa wengine unakuta anyway miezi hiyo haifiki, unakuta tayari tunakuwa tumeshafanya maamuzi. Lakini mwingine anakuambia takwimu za vijana wanaojiingiza katika mahusiano ya mitandao ya kijamii ni zipi, kama unazifahamu wanahitaji kufahamu.
Well, ukweli ni kwamba hilo siwezi nikalifahamu kwa kina zaidi, lakini napenda kusema kwamba limeongeza kasi kutokana na kwamba Vijana wengi hawana ile confidence. Wameshakuja ofisini kwangu wengi watu wanasema nitafutie wachumba. Sawa? Sawa? Yaani ile confidence ya kumapproach mwanamke. Of course, kwa sababu hakuna mtu ambaye anapenda kukataliwa. Ukimwambia demu nakupenda alafu akwambia sikutaki au whatever it is kwa sababu zake ambazo anazijua na hakuambii kwa nini hakutaki. Inaumiza. Kwa hiyo unakuta mitandao ya jamii inasaidia kidogo, umekaa chobisi. Eh bwana nakupenda. Vipi nakupenda, mimi niko single na nini na nini, mnaanza kudanganyana danganyana mpaka of course. Lakini cha msingi ni kwamba narudia tena ni kwamba jinsi gani unaweza kumtest yule mtu. Kuna kuangalia wanaita strength of character, yani nguvu ya tabia alizonazo. Anaweza kujionyesha onyesha juu juu tu hapa. Kama huna uwezo wa kupima nguvu ya tabia yake alionayo, utakuta kwamba ndio yule dada mmoja amesema kwamba anakuja anafichua makucha baadaye. Sasa hivi ameyaficha. Kwa hiyo lazima uwe na skills, jinsi ya kuweza kupima ile strength, yani nguvu ya tabia alizonazo huyu mtu. Kinyume na hapo unaonyesha tu vya juu juu ukafikiria kwamba ndivyo alivyo, kumbe sivyo.
Okay. Mwingine anakuambia inakuwaje unakuwa na mahusiano na mtu kisha kukutambulisha kwao analeta chenga chenga. Je, hiyo inaleta yani inaashiria nini? Yes, anahitaji kufahamu.
Asante sana. Well, in fact, iwapo kweli uko serious na mtu, sawa, la kwanza kubwa ambalo mnapaswa kulifanya kwanza kwenda kupima afya. Mkishapima afya ndio ije hatua ya pili ya kwenda kujitambulisha. Sasa hii ya kwenda kujitambulisha kama nilivyozungumza isizidi miezi 6. Sasa unapoona mpenzi wako ni kwamba anapata shida kukutambulisha, maana yake moja, either hana uhakika kwamba anataka wewe uwe mke wake au mume wake, au pili, ana mtu mwingine ambaye huenda yuko mbali au wapi ambaye anatarajia kuoana naye huyo. Jana nilikuwa naongea na dada mmoja, sawa, tena ni wa Malimbe, exactly, that's right, wa Malimbe chuo kikuu. Ni kwamba wamekuwa kwenye uhusiano huyu kaka, wote wanapanga kuoana. Sasa yule mwanaume akawa ametoka ameenda kusafiri, kwenye nguo za yule mwanaume akakuta kuna barua, amepeleka barua ya uchumba kwa mwanamke mwingine. Unaona? Amepeleka barua ya uchumba kwa wakati ana mwanamke mwingine hapa. Asema nimeishiwa nguvu kabisa. Kwa hiyo kuna hali ya kudanganyana. Kwa hiyo ni jinsi gani ya kutest mtu ambaye yuko real, yukoje, na yule ambaye anakutumia tu. Hilo ni jambo la msingi sana. Kama jamaa alivyoimba kwamba siku hizi watu wengi wa mapenzi ni ya kununua, wananunua mapenzi siku hizi. Kuna watu wengine anakuja tu kwa sababu ya hela ulionayo. Hela ikiisha anaingia mitini. Kwa hiyo hilo ni jambo la msingi kuliangalia kwamba jinsi gani wewe unaweza kumpima mtu kuangalia undani wake ukoje. Hilo ni jambo la msingi sana.
Kuna maswali mengine ambayo umeajibu juu tayari kwa ameshaulizwa huku kama kipato cha mwanaume, yani mwanaume hauna pesa kisha wanawake wanapenda pesa. Lakini Bernice alikuwa ameuliza kwamba unaweza kukutana na mwanamke kanisani, mapenzi yasidumu, ukutana naye msikitini, ukutana naye popote. Sasa anauliza kama kote huko pia mahusiano hayadumu, tatizo ni kuwa tu ndo mahusiano hayadumu au kuna shida nyingine ambayo inasababisha mahusiano yasidumu na si sehemu ambayo watu wanakutania?
Asante sana. Asante sana. Nimelipenda hili swali na limenifurahisha sana na I think litawasaidia sana vijana wanaotuangalia hapa Star TV. La kwanza ambalo wanaume wenzangu na vijana wenzangu wanapaswa kulifahamu ni kwamba sasa hivi unapokutana na mwanamke ukampenda, unapokutana na mwanaume ukampenda, lazima utambue huyu ana historia ya wanaume wawili au watatu kabla yako. Kwa hiyo lazima utalinganishwa. Kwa hiyo wakati wazee wetu kule nyuma, hilo swala la kulinganisha lilikuwa halipo. Sawa? Lilikuwa halipo. Huko ndio maana ndio, lakini sasa hivi mwanaume unayekutana naye, mwanamke unayekutana naye, lazima atakulinganisha na wanaume wenzio au wanawake wenzio ambao wametangulia huko. Sasa utakuta kwamba utajikuta kwamba kuna maeneo mengi ambayo unayakosa. Haijalishi mko kanisani, mmekutana kanisani, ni wapendwa, Bwana asifiwe nyingi, au mmekutana wapi, au klabu, haijalishi, lakini jinsi gani mtu anao ufahamu wa kutosha nini maana ya kupenda, nini thamani ya kupenda. Sasa unapomwamua mtu kwamba huyu nataka awe mke wangu, awe mume wangu, la kwanza lazima uhakikishe kwamba jinsi muonekano wake ulivyo kama ulivyo ni kwamba nafsi yako imeridhika naye. Usifanye vitu vya kubadilisha juu ya muonekano. Kwa sababu gani? Itafikia mahali unaanza kutamani watu wengine, unakuta watu wanakodolea macho watu wengine wa pembeni. No, angalia ile figa yake na nini, unaona kwamba sio hiyo 100 kwa 100. Kwa sababu anaweza kuwa na figa nzuri lakini asiwe na matiti ya kutosha. Kwa hiyo hawezi akawa na kila kitu. Unaona, hawezi akawa na kila kitu, lakini cha msingi ni kwamba si kuna 70% hivi anavyo vitu ambavyo unavihitaji. Sawa? Sasa ukishafanya hilo sasa, la pili sasa nini maana ya kupenda na yani jinsi gani wewe utaweza kumthibitishia mwenzio aendelee kujisikia kwamba anapendwa, sio anatumiwa.
Unaona? Yaani vitu gani utamfanyia huyu mtu aendelee kujisikia kwamba kweli anapendwa, yaani kiasi ambacho ukimwacha ataumia. Na yeye vile vile iwe hivyo hivyo. Jinsi gani utaalamu ulionao wa kufanya mtu aendelee kujisikia anapendwa, hilo jambo la msingi. Nimeshawahi kupenda wanawake, baadaye akafanya vurugu, alafu nataka kuachana naye, anafikiri hivyo umeniloga au nini? Miezi 6 anakubembeleza. Alafu umeniloga, yaani umemaanisha mapenzi yote, lakini yeye mwenyewe amevuruga. Yeye mwenyewe amevuruga. Sasa unamwacha, anaanza kubembeleza miezi na inaenda miezi anakubembeleza. Si ni kwa nini? Amekutana na kitu halisi. Sawa? Sasa, kwa hiyo anaona kukiacha, anajua ni hasara kubwa. Lingine ambalo lipo. Lingine ambalo lipo, kwa nini ndoa hazidumu? Sasa nakuja kwenye mahali ambapo kidogo ni nyeti kidogo. Na kwa hiyo ile ngoma ya wakubwa. Sasa kwenye ile ngoma ya wakubwa, asilimia kubwa ya wanaume wana vocha za 500. Asilimia kubwa. Ofisi yangu kliniki ya afya ya mapenzi na miaka 13. Sawa? Kwa hiyo asilimia 98 ya wateja wangu ni wanaume. Asilimia 98 ya wateja wangu ni wanaume. Kwa hiyo asilimia kubwa ya wanaume vocha zao ni za 500 500. Yaani wale 500 tu ameongea imeisha. Mwanamke anasema, mbona mimi bado nina hamu ya kuongea na wewe? Sasa katika mazingira kama hayo ya ngoma ya wakubwa, saikolojia inaonyesha hivi, mwanadamu wewe na mwanamke una kichocheo ndani ya mwili wako kinaitwa oxytocin. Hichi kichocheo kama vocha itakuwa ni ya zaidi ya saa moja, hiki kichocheo cha oxytocin kinasababisha uendelee kumpenda uliyemzoea kuliko mgeni. Unaona? Yaani kama ile ngoma ya kubwa ile vocha yake inakuwa ni ya muda mrefu ya 10,000. Yaani oxytocin inatoka kwa wingi sana kiasi ambacho unampendelea uliyemzoea. Sasa ikiwa na vocha ya 500 ndani ya dakika 5 tu vocha imeisha. Imeisha. Sasa ile oxytocin haitoki kwa wingi, inatoka kichocheo kingine kinachoitwa dopamine. Sasa hii dopamine inasababisha upendelee mchepuko. Unaona kitu kipya kipya. Kwa hiyo unajikuta kwamba mwanamke mwingine tofauti na mke wako ana nguvu zaidi kwako kuliko sijui una mapaja yake marefu sijui nini. Unaweza kutafuta visingizio tu vya kuchepuka. Kwa sababu gani? Oxytocin inakaa ikitoka kwa wingi inavunja nguvu ya dopamine inayokusukuma kwenda kwa mwanamke mwingine. Mimi mwenyewe binafsi kama mwanaume, sawa, na miaka 54, sawa. Nakumbuka kutembea na binti ya miaka 22 akasema wewe ni mzee ni kijana, nashinda kukuweka, nikuweke wapi?
Vocha 1000. Kwa vocha hiyo ya 5,000. Sasa kwa dakika moja naomba uweze kujibu swali la huyu binti kwamba ni sahihi kuweza kuanzisha mahusiano sehemu moja ambayo mnafanyia kazi na je atadumu, lakini pia utupe hitimisho, tufanye nini ili kuwa na wapenzi walio sahihi kwetu. Kwa dakika moja kati tunahitimisha kwa sababu muda pia si rafiki kwetu.
Sasa la kwanza ambalo nimesema kwamba ni sahihi iwapo unajiamini. Kwa sababu gani? Iwapo unajiamini kwamba huenda uhusiano wenu ukavunjika na mtakuwa mnakutana kazini hapo. Ni jinsi gani uko strong in your inner, yani undani wako uko strong ndani yako kwamba nimeachana naye lakini bado tunaendelea kufanya naye kazi kama kawaida bila kuwa na feelings zozote. Kinyume na hapo, kama unajiona you are not strong enough, ni swala la kuepuka kabisa. Swala lingine ambalo umezungumza lilikuwa ni okay, tufanye nini? Okay, la msingi ambalo kubwa kama vile Biblia inavyosema, watu wangu wanaangamia kukosa maarifa. Maarifa ni kitu cha muhimu sana. Huwezi ukapata kazi kama hujasoma. Ili uweze kupata mpenzi, utaweza kuweza kuonyesha mapenzi sahihi ambayo yatamvuta mpenzi wako aendelee kukung'ang'ania, lazima uwe na vitu sahihi. Lakini pamoja na hayo yote, lazima ufahamu kwamba huyu ni mwanadamu, anaweza kabadilika hata kama umejitahidi kwa kiasi gani. Hilo lazima ulifahamu na lenyewe lipo. Na ndio maana watu wanaumia. Ni kwamba ni umejitahidi kumuonyesha mapenzi yote, lakini bado mtu akabadilika kwa sababu ambazo wewe huzijui au ziko nje ya uwezo wako. Kwa hiyo utapoona mpenzi wako amekubadilikia, amekuwa mbaya kwa sababu ambazo huzijui, kubali matokeo kwamba bwana, sijui sababu, lakini cha msingi ni kwamba I am happy. Kama unaona kwamba huna furaha kuendelea kuishi na mimi, unataka kuniacha, sawa, nenda, lakini cha msingi ni kwamba endelea kujisimamia mwenyewe, nitakuwa happy hata kama wewe haupo. Kama niko tayari kuendelea kuishi peke yangu, ili mradi kama unaona kwamba kuishi na mimi hujisikii raha, unataka kuniacha, fine, ondoka. Kwa sababu Mungu amempa kila mwanadamu uhuru wa kuchagua. Angetuweka kama roboti usizini, ingekuwa kweli usizini kweli. Lakini sio roboti. Mungu ametupa uhuru wa kuchagua, uamua kuzini au uache kuzini. Kwa hiyo napenda kuambia watazamaji wetu wa Star TV na wengine wote ambao of course wataweza kuona kipindi hiki hata kwenye mitandao, ni kwamba la msingi ambalo unapaswa kulifanya ni jinsi gani wewe unajizatiti kielimu na kimaarifa kumpenda umpendaye na kumthibitishia kwamba ni kweli anastahili kupendwa.
Alikuwa ni Dr. Paul Nelson ambaye ni daktari makhsus kwa
King of Love, siku hizi najiita King of Love.
Ananiambia anajiita King of Love, eh? Okay, ukiwa na matatizo ya mahusiano na nini, saikolojia ya mahusiano, hapa ni mahala pake, utapata kile kitu roho inapenda.
Na vile vile nina tovuti, kama unataka maarifa, na tovuti inaitwa www.penziufundi.com. www.penziufundi.com. Hiyo ni website imefunguliwa na kijana wangu kutoka kule New York.
Okay, asante sana. Mpenzi mtazamaji, ni baada ya dakika chache nitakupa burudani na utaweza kupata at least kupunguza kile ambacho tumetoka kusikia kutoka kwa Dr. Paul Nelson, lakini pia utaweza kuburudika. Tupate mapumziko mafupi. Mpenzi mtazamaji, mpaka kufikia hapa na kuwa sina la ziada leo ndani ya Star Magazine, lakini tulikuwa tunaangalia swala zima ni wapi ni mahali sahihi pa kuweza kumpata mpenzi ambaye mwisho wa siku utaingia naye kwenye ndoa kuwa mume ama mke. Lakini pia tumeweza kuangalia, je, ni sahihi kuwa na kuanzisha uhusiano kupitia mitandao ya kijamii ambako watu wengi tunatumia sana mitandao hiyo ya kijamii. Nilikuwa na Dr. Paul Nelson, nilikuwa na vijana wenzangu ambao wametutembelea siku ya leo, ambao wameweza kuuliza maswali kwa niaba yenu. Jina langu ni Tupokigo Ambwene, kwa niaba ya crew yangu nzima ya Star Magazine, na waacha na kionjo anaitwa Chodo Melody ambaye atawacha. Mimi sitazungumza mambo mengi, nia yangu ni uweze kupata burudani. Nikutakie tu utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Burudani kazi kwako.
Eti macho yalikuwa na wewe, moyo ukapenda, siku sita kukufata wewe, kukomba namba. Kwa uzuri wako tu, kiukweli umenipamba mama, nikaomba talk na wewe kidogo kwenye chemba. Ale baby baby yo, siniumize mwenzio baby. Aya aya, wendo tamu ya moyo na kuwazaga mwenzio baby. Aya aya, eti hata kisema unifai, welinga na kujidai tena kana mbali baby. Hata kisema unifai, welinga na kujidai tena kana mbali baby. Misiwezi, asiwezi kulaumu moyo wangu kupenda. Oh mama, nami nitakuenzi, antakwenzi endapo moyo wangu kiutenda. Oh mama, basi nipe tena kidogo, wanafiki tuwape visogo, acha wavimbe kambogo baby. Basi nipe kidogo, wanafiki tuwape visogo, acha wavimbe kambogo baby. Sitojishebedu shebedu kwa penzi langu kwako, ila salika wacha chandu kwa tamu ya penzi lako. Tena usisikize machangu one wabaya kwako, ukajazwa sumu kanihukumu na kuniona so saizi yako mama. Nipende nikupende, hata kwa wazazi twende